Death comes for us all. That's all I know for sure. The question isn't, are you prepared to die? The question is, who will you be when you close your eyes?
Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na leo tunaingia moja kwa moja na kwenda kuvunja vunja teaser ya tatu ya movie inayofuata ya Avenger aka Avengers: Doomsday. Na hadi sasa tumefanikiwa kuvunja vunja teaser mbili za Avengers. Umeona mpaka hapo? Teaser ya kwanza kabisa ilikuwa ni teaser ambayo inamhusu Captain America, umeona, pamoja na mtoto wake huyu pamoja na Time Travel, na vile vile tulijaribu kufanya connection kati ya Dr. Doom pamoja na mtoto huyu wa Captain America. Na vile vile pia teaser ya pili ilimuhusu jamaa wetu anaitwa Thor. Umeona mpaka hapo? Na kama tukifanya connection kati ya mtoto wa Captain America pamoja na Dr. Doom, na vile vile pia katika hii teaser tulijaribu kufanya connection, umeona, kati ya Love mtoto kufikia wa Thor pamoja na Dr. Doom. Na vile vile pia sasa umeona katika teaser ya tatu tutajaribu pia, yani umeona, kufanya connection kati ya watoto hawa ambao wana nguvu fulani za ajabu ajabu the cosmic pamoja na mtu wetu huyu anaitwa Dr. Doom. Sababu kubwa kabisa sasa ya kufanya connection kati ya hawa watoto hawa, umeona, pamoja na Dr. Doom ni kwa sababu sasa katika ile movie ya Fantastic Four First Step tuliona kuna connection, umeona mpaka hapa, ya Dr. Doom pamoja na mtoto huyu wa Mr. Fantastic anayeitwa Franklin Richard. Umeona mpaka hapo? Na je, sasa hii teaser yetu ya tatu hii, umeona, tutaingia deep zaidi kumuhusu mtoto gani hasa? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu vibandaumiza, usisite kusubscribe. Na sini yetu ya kwanza kabisa tupeleka moja kwa moja ndani ya X-Mansion, na tunafahamu kitu kimoja katika ulimwengu wa movie za X-Men, X-Mansion ni sehemu ambayo sasa umeona Professor X alikuwa akiwachukua mutant hao na kuweza kuishi nao pamoja na kuwalea na vile vile pia kuwafundisha jinsi gani hasa kuweza kuzicontrol hizo nguvu zao. Umeona mpaka hapo? Na kama tulivyoona hadi sasa, umeona Dr. Doom ana mpango wa kuchukua nguvu za watoto fulani hivi, au ana mpango umeona wa kuwatumia watoto fulani wenye nguvu fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Kwa inavyoonekana hii X-Mansion vile vile pia inaweza ikawa target umeona ya Dr. Doom. Na ndani ya X-Mansion sasa ndo tunakutana umeona na watu wawili muhimu kabisa katika ulimwengu wa movie za X-Men, na watu walikuwa Professor X pamoja na rafiki yake wa muda mrefu huyu anaitwa Magneto. Na mara nyingi sasa hawa watu umeona mpango mkubwa kabisa walikuwa ni kuprotect mutant katika ulimwengu wa X-Men, ila sasa walikuwa na idea tofauti, na mara nyingi sasa huwa wanapenda kukutana umeona kucheza huu mchezo unaitwa chess kama tulivyoona katika movie mbalimbali katika ulimwengu wa X-Men. Umeona mpaka hapo? Na kati ya viongozi wakubwa kabisa katika ulimwengu wa X-Men, Magneto umeona ndiye alikuwa na msimamo mkali sana, na msimamo wake hutokana na historia yake kimaisha. Umeona mpaka hapo? Yani kwa washikaji wale ambao wanafuatilia vizuri kabisa ulimwengu wa X-Men ni kwamba Magneto huyu umeona alizaliwa katika familia ya Kiyahudi, na nafahamu kitu kimoja sasa, upande za Ulaya Wayahudi walikuwa wakiuawa, na kutokana na hilo sasa mchizi alikuwa na hasira kubwa kinoma. Umeona mpaka hapo? Na vile vile pia sasa ile gene X katika mwili wake baada ya kuwa activated, sasa umeona binadamu kwanza wakawa wanamuinda yeye kama Myahudi, na vile vile pia sasa binadamu wakawa wanamuinda yeye kama mutant. Umeona mpaka hapo? Kwa mchizi wetu akawa na idea moja kwa njia pekee sasa umeona ya kuweza kuprotect mutant katika ulimwengu wa X-Men ilikuwa ni kupambana, yani umeona yeye roho kwa roho na watu wote ambao walikuwa na mpango sasa wa kuwaua mutant. Na kutokana na kitu hicho sasa umeona kulikuwa kuna msuguano kati ya Professor X pamoja na Magneto. Umeona mpaka hapo? Na katika isini sasa Magneto alitoa bonge moja la speech, yani umeona kuhusu maisha yake yeye, umeona na reflection yake katika maisha yake yote mpaka anafikia hii hatua ya kuwa mzee. Umeona mpaka hapo? Na katika speech sasa umeona niliona kuna reflection fulani hivi umeona, au uhusiano umeona kati ya maisha ya Magneto pamoja na maisha ya Dr. Von Doom. Kumbuka watu wote wawili wa Dr. Doom pamoja na Magneto sio watu wabaya, umeona mpaka hapo, ila sasa wana mitazamo tofauti kuhusu maisha.
Na Magneto hadi anafikia umri huu alikuwa amechoka kinoma yani, na alitambua kitu kimoja kwamba kifo yani kinakuja kwa kila mtu, yani kila mtu katika maisha yake hawezi kuavoid kifo, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia Magneto aliamini kitu kimoja kwamba swali sio umejiandaa vipi kufa, umeona mpaka hapo, yani swali je, utakavyokufa utakufa kama mtu wa aina gani? Na hadi tunafikia hapa ni kwamba sasa Magneto alikuwa akifikiria kuhusu legacy, yani hawa watu wa mutant hawa watamkumbuka vipi Magneto baada ya kufa kwake, umeona mpaka hapo. Na vile pia alitambua kitu kimoja, kuna uwezekano mkubwa mchizi wake Professor X alikuwa yupo sahihi kimtazamo kwa jinsi gani sasa ya kuwa protect hawa mutant, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo inavyoonekana sasa beto ya mwisho kabisa umeona itaunganisha nguvu Magneto pamoja na Professor X dhidi sasa umeona ya maadui ambao walikuwa wana mpango sasa umeona kuwaua mutant katika ulimwengu wao, umeona mpaka hapo. Kwa hadi sasa hatujui sasa umeona hawa X-Men watapambana na Dr. Doom au hawa X-Men watapambana sasa na Avengers. Na hili ni swali ambalo hadi sasa hatuna majibu yani, kwa sababu inavyoonekana umeona katika movie ya Avengers Doomsday umeona kuna makundi ambayo yako tayari kuprotect familia zao, umeona mpaka hapo. Na vile vile sasa katika ulimwengu wa X-Men umeona hawa member wote wa X-Men, Professor X umeona pamoja na Magneto, dhima yao kubwa kabisa ni kuprotect hawa mutant, umeona mpaka hapo. Na inavyoonekana sasa tunapoelekea katika hizi movie mbili za Avengers umeona itakuwa ni vita fulani hivi umeona kati ya universe pamoja na universe jinsi inavyoonekana. Kwa hiyo jinsi gani utaprotect ulimwengu wako dhidi ya ulimwengu mwingine. Na swali kubwa kabisa la kujiuliza, je, ulimwengu ambao tunaona hapa ambao tunamuona Professor X akiwa na Magneto ni ulimwengu gani hasa katika ulimwengu wa movie za X-Men? Umeona mpaka hapo. Kwa kwangu mimi sasa naamini kitu kimoja kwamba ulimwengu hapa umeona ni ulimwengu ambao ni original umeona katika zile movie za X-Men ambazo tumeziona, na vile vile pia ndio ulimwengu ambao sasa alikuwa akitoka Deadpool, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia ndio ulimwengu ambao tulimuona Monica Rambeau umeona akiingia umeona katika ile movie inaitwa The Marvels. Ile kiuhalisia hatujui sasa MCU wana mpango gani hasa, umeona mpaka hapo. Tutajua vizuri kabisa hii movie ikitoka tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu, mwaka 2026. Na kwa upande mwingine pia tunamuona Professor X alikuwa kavaa nguo zake kabisa ambazo yuko tayari yani muona kwa ajili ya mpambano. Kwa inavyoonekana sasa muona katika hii timu ya X-Men kiongozi wao atakuwa ni huyu Professor X, na inavyoonekana vile vile pia umeona alikuwa kafikia kama mpango fulani wa amani au mkataba fulani wa amani kati yake yeye pamoja na rafiki yake huyu anaitwa Magneto. Nakumbuka ni marafiki wa muda mrefu umeona hadi rafiki ya uzee ambao tunauona hapa. Umeona mpaka hapo. Na sini inayofuata tunamuona Cyclops hapa akilia kinoma kama mtoto mdogo, na hiki kilio sio kilio cha kawaida, inavyoonekana ni kilio fulani hivi ambacho mzazi umeona au partner au mume au mke anaweza kulia. Umeona mpaka hapo. Na hadi sasa tumeona kwamba kuna connection kati ya wazazi pamoja na watoto. Kwa inavyoonekana kilio ni kilio ambacho sasa umeona Cyclops atakuwa kampoteza mtoto wake kwa njia moja au njia nyingine, kutokana sasa na Dr. Doom au kutokana sasa na vita mbalimbali ndani ya ulimwengu wa movie za X-Men. Na kwa washikaji ambao walifanikiwa kuona TV show ya animation ya X-Men 97 ambayo ilitoka mwaka jana, tulifahamu kitu kimoja kwamba Cyclops alikuwa na mtoto wake wa kiume alikuwa akiitwa Nathan Summers. Umeona mpaka hapo? Na Nathan Summers kwa bahati mbaya sasa aliumwa kinoma, na kutokana na hilo sasa mchizi mmoja anaitwa Bishop ambaye pia alikuwa ni member wa X-Men akaamua kumchukua Nathan sasa na kumsafirisha in the future kwa ajili ya kutibiwa, kwa sababu ilionekana sasa umeona teknolojia ya dunia ya sasa ilikuwa haiwezi kumtibu huyu mtoto, na kwa bahati mbaya ni kwamba sasa huyu mtoto umeona alikuwa kaambukizwa virusi fulani hivi umeona na karakta moja katika ulimwengu wa MCU au ulimwengu wa X-Men inayoitwa sasa Mr. Sinister. Umeona mpaka hapo. Na udogo baada ya kupelekwa future na kufanikiwa kutibiwa sasa umeona udogo baadaye kabisa akaja kuwa jamaa mmoja hivi ambaye muhimu sana kabisa katika ulimwengu wa X-Men pamoja na MCU, anaitwa Cable. Na huyu Cable sasa tulimuona vizuri kabisa katika movie ya Deadpool 2, umeona mpaka hapo. Na kama tulivyomuona huyu mchizi alikuwa na uwezo sasa umeona wa kufanya ile time travel kutoka future umeona na kurudi past, umeona mpaka hapo. Na vile vile pia huyu mchizi kicomics alikuwa na uwezo wa kufanya mind reading, yani in short alikuwa na uwezo wa kusoma fikra za watu mbalimbali katika ubongo wao bila hata kuongea nao. Na vile vile pia alikuwa na uwezo umeona wa kutumia ubongo kumuvuzisha kitu kimoja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ambapo kwa lugha ya mashenzini tunaita telekinesis au telekinesis.
Na baadhi ya vitu sasa ambavyo Cable alikuwa akivifanya ni vitu ambavyo tumeviona sasa umeona katika nguvu hizi za Dr. Doom. Umeona mpaka hapo? Na je, kuna connection gani kati ya Dr. Doom pamoja na Cable? Na haya maswali sasa ni maswali ambayo hadi sasa hatuna majibu yani. Umeona mpaka hapo? Na vile pia umeona katika scene nyuma yake, umeona tuliona kuna viumbe fulani hivi katika ulimwengu wa X-Men pamoja na ulimwengu wa MCU tunaviita Sentinels. Umeona mpaka hapo? Na hivyo viumbe vilikuwa ni viumbe fulani hivi ambavyo ni kama maroboti fulani hivi ambavyo vilikuwa vina uwezo umeona wa kumtambua mtu kama alikuwa ni mutant au sio mutant. Na kutokana na hilo sasa umeona hawa Sentinels walikuwa wakitumiwa kuwaua X-Men. Umeona mpaka hapo? Na kutaka kujua vizuri kabisa umeona issue ya Sentinels pamoja na vita vyao dhidi ya Mutant au X-Men, umeona lazima uangalie movie moja vya X-Men inayoitwa sasa The Days of the Future Past, ambayo kiuhalisia ni moja ya movie tamu sana yani ya X-Men, ambayo katika hii movie sasa tulifanikiwa kumuona mchizi wetu Wolverine, umeona mind yake yani ikisafiri kutoka future kwenda past au sometimes kutoka past kuja future. Na teaser ya nne sasa kuhusu Black Panther nitaifanyia breakdown, umeona jamaa wa Marvel wakishatoa kama official yani, umeona mpaka hapo. Na review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, stay tuned.